Ilikuwa na nguvu. Yesu aliposhuka, watu hawakuwa tayari kumwangalia Yesu, wakaendelea kuangalia Sabato. Maana Yesu akasema, mimi ndiye Bwana wa hiyo Sabato. Maanake kama mimi ni Bwana wa hiyo Sabato na Bwana wa Sabato amekuja, lazima Sabato ikae kimya, maana amefika Bwana. Haleluya. Lakini Wasabato hawakubali kugeuka na kumwangalia Yesu. Hata wewe unaweza ukawa kuna kitu umeking'ang'ania kukiangalia. Haleluya. Kuna kitu unaweza ukawa umeking'ang'ania kukiangalia. Nyakati hizi ni nyakati za manabii wenye unabii. Hizi nyakati hizi. Na kama ni nyakati za manabii wenye unabii, waangalie manabii wenye unabii wanaojibu kwako. Haleluya. Haleluya. Narudia tena. Nyakati hizi ni nyakati za manabii wenye unabii. Sasa kama ni nyakati za manabii wenye unabii, wewe unatakiwa kusoma nyakati. Na ndio maana kwenye Biblia kuna kitabu kimoja kinaitwa Nyakati. Maana yake majira. Watu wengi hawajui kusoma nyakati na wameishia kulaumu kwa sababu hawajui majira na nyakati. Biblia inasema wana wenu na mabinti zenu watatabiri. Ni nyakati za manabii. Haleluya! Manabii ndio wanaotabiri. Haleluya. Kama usipojua nyakati, uwezo wa kupishana na majibu yako ni mkubwa, sababu tu hujajua nyakati. Wewe kuna dini umeangalia, umeing'ang'ania kuangalia kwamba hii ni dini yetu. Sawa kabisa mpendwa, hiyo ni dini yako, hamna anayekukataza kwa sababu umezaliwa humo. Haleluya. Hata wale wengine wa Sabato walizaliwa kwenye Usabato. Yesu alipokuja hawakuwa tayari kumwangalia Yesu, waliendelea kuangalia Sabato. Japo Sabato haikuwa na majibu, lakini waliendelea kung'ang'ania, maana ndio walizaliwa mle. Wewe inawezekana kuna dini yako umeng'ang'ania kuangalia kwamba hii ni dini yangu. Hakuna anayekataza kwamba hiyo ni dini yako, lakini dini hiyo inakwenda na majira. Juzi nikasema hivi, Watanzania tumepokea utandawazi mpaka tumezidisha, sio utandawazi tena, ni ujinga wa wazi. Hata wewe mwenyewe ndio unajijua. Katika meseji zako kwenye simu 100 au 20, 38 ni za mapenzi. Hujaolewa, hujaoa. Mtu akisema ngoja nishike simu yangu, moyo unaanza kudunda kwamba mama yangu hapa sasa nimekuwa mjinga wa wazi, nimejulikana. Lakini unajifanya wewe uko rohoni, umeendelea kuangalia ngono badala ya kumwangalia Yesu, itakuua. Umeendelea kuangalia rushwa badala ya kumwangalia Yesu, itakuua. Watakapokuja kukamata kikosi cha kuzuia rushwa, watakudharau. Heshima zote hizo rafiki yangu, kumbe wewe ulikuwa mla rushwa. Rushwa yenyewe 50,000 ndio inakufukuzisha na kazi. Watu wengi kama tulikuwa tunasoma majira na nyakati, kipindi hiki sio kipindi cha kwenda kuuliza habari kwa waganga wa kienyeji. Ni kipindi cha wachungaji kuwakubali manabii na manabii watoe majibu kwa wachungaji. Haleluya. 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 Ni kipindi cha askofu wako kukubali manabii, alafu manabii waende wakatoe taarifa kwa maaskofu. Bwana Yesu asifiwe kanisa. Haleluya. Ni kipindi cha mitume, kipindi cha wainjilisti kuwakubali manabii, alafu manabii watoe unabii juu ya taifa. Kama wataendelea kung'ang'ania vitu ambavyo havina tija kwa Watanzania, tutaendelea kuteseka Watanzania, Kwa sababu hatujui nyakati hizi tunatakiwa tutembee kwenye mafuta yapi. Sikiliza, kuna mafuta ya kikuhani, kuna mafuta ya kifalme, kuna mafuta ya kinabii. Eh? Ukijua nyakati hizi haitakupa shida. Watu wengi wamo makanisani hawapokei majibu kwa sababu hakuna manabii. Eh? Unaelewa? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Unaweza ukawa unalalamika, kwa nini sipokei muujiza? Simama. Unaweza ukawa unalalamika, kwa nini sipokei muujiza? Na ninalala kanisani. Mimi najua kwa nini hupokei. Unajua nabii alivyo? Haleluya. Unajua nini? Ndio maana watu wengi ibada za kinabii wanazikimbia. Mimi Ijumaa nimekwenda sijapokea muujiza. Jumatano sijapokea muujiza. Jumapili sijapokea, siendi. Swali, wewe hujijui kama feki? Eh? Wewe mwangalie mwenzako, mwambie wewe hujijui kama feki. Sasa nabii anakujua. My brother ndugu yangu. Simama. Unaona? Banunu. Banunu. Maana yake nini? Watu wazuri, wazuri. Unajua mimi ni nabii. Eh? Unajua? Na mimi nakujua ndani. Sasa unaweza ukawa unalalamika, kwa nini sipokei? Eh? Biblia inasema hivi. Sit down please. Biblia inasema hivi. Ole wake akwazaye na akwazikaye. Naomba kifungu hicho, naomba kifungu hicho. Kwenye Biblia. Msomaji wa Biblia. Kitabu gani? Eh? Luka 17. Ole wake akwazaye na akwazikaye. Unasema kifungu nasoma. Na 17 ngapi?
Luka sura ya 17 kuanzia mstari wa kwanza.
Ngoja. Makwazo hayana budi. Sasa unasikia? Utakwazwa tu. Kukwaza utakwazwa tu. Alafu atakaye kukwaza ni Johnson. Pastor atakaye kukwaza ni Jafari. Yaani wewe uliokaa naye. Yaani hayana budi kuja. Anaweza akakukwaza kwa sababu yeye amenunua miwani. Hivi unaelewa ninachozungumza? Sichekeshi. Makwazo hayana budi, ila ole wake.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake.
Ole wake mtu yule ambaye makwazo yaja kwa ajili yake. Endelea.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake.
Ngoja kwanza. Naomba jiwe hapo nje. Haya hapa tosha. Naomba kama. Haya funga. Haya funga tena. No, chukua kingine. Chukua kingine. Chukua kingine. Justin, chukua kingine. Sikiliza, sikiliza kanisa. Makwazo hayana budi. Ole wake mtu yule asababishaye makwazo. Funga tena. Aye. Inua Adamu. Aya, mfunge jamaa shingoni. Adamu, usimwonee huruma. Ngoja kwanza. Tayari. Endelea pastor.
Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake akatupwe baharini, kuliko kumkosesha mmojawapo wa wadogo hawa. Jilindeni, kama ndugu yako akikosa.
Justin. Justin. Njoo. Njoo hapa.
Sikiliza. Jumapili tuna ibada kwa ajili ya kupokea miujiza. Haleluya. Na kati ya hao waliokuja kwenye hiyo ibada na waliosababisha vikwazo wao, ambao wamefungiwa mawe shingoni. Hata wewe una jiwe la uongo. Hata wewe pia una jiwe la makwazo. Eh? Piga pambio hapo Justin. Piga pambio. Piga pambio imba.
Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani mwanaume kama Yesu? Nani mwanaume kama Yesu? Haleluya. Nani wa huruma kama Yesu? Haleluya. Sijaona mwanaume kama Yesu. Haleluya. Sijaona mwanaume kama Yesu. Haleluya.
Inua mikono. Sawa Bwana Yesu.
Bwana Yesu apokee baraka.
Napokea baraka. Atapokea hiyo? Kwa nini? Eh? Wapi? Kwa ajili ya nini? Mgeukie mwenzako. Mwambie unamwona Justin? Unamwona Justin? Akuulize tu unamwona Justin? Amefungiwa nini? Amefungiwa jiwe. Wapi? Shingoni. Kwa ajili gani? Ya vikwazo. Vikwazo vyako utafungiwa jiwe shingoni na lingine mgongoni. Rudia tena Pastor Magufuli.
Akawaambia wanafunzi wake, makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule ambaye yaja kwa sababu yake. Ingemfaa zaidi mtu huyo jiwe la kusagia lifungwe shingoni mwake, akatupwe baharini.
Ana maana huyu mtu? Ana maana? Eh? Kwa nini ana maana? Biblia inasema akachukua akutane na nini? Ana maana. Kwa hiyo kule baharini, sio mimi, ni neno kwamba yakija makwazo kwa ajili ya kwako ninyi vijana, mtu mmoja akisababisha vikwazo kwa ajili ya kundi, mfungeni jiwe mkamwache barabarani. Eh? Kanisa, mtu akitaka kukuletea makwazo hayana budi kuja, lakini ole wake mtu yule. Unajua hapa tumefunga jiwe dogo, lakini tungefunga jiwe kilo 5, yule bwana saizi asingeweza kuamka. Na ndio maana hata wewe kuna vitu vinashindwa kuamka kwa sababu umefungiwa jiwe kubwa. Umekwaza wengi. Wewe unapoonekana tu mbele ya wenzako ni kikwazo tu. Sura yako imekaa kikwazo, mwendo wako kikwazo, sema yako kikwazo, ona yako kikwazo, sikia yako. Wewe ni mtu wa aina gani? Yaani unayakwaza mpaka mafiga, mpaka jiko ambalo linawaka, unawasha moto ili ule pia unalikwaza. Wewe ni mtu wewe nini wewe? Makwazo hayana budi kuja. Ole wake asababishaye makwazo katikati ya watu wawili, yamfaa afungiwe jiwe shingoni, aenda akatupwe baharini, akutane na nyangumi. Unajua avumaye baharini ni papa, bali wengine wapo. Eh? Wapo akina nyangumi mle. Wale wakikuona wewe wanasikia harufu kama ya pilau. Haya maneno alikuwa anazungumza Yesu. Je, akukemea? Hayakuwa maneno ya maonyo haya kwa ajili ya nini? Ya kanisa. Haleluya. Kanisa ni nini? Mimi na wewe. Haleluya. Inawezekana upo katikati yetu hapo wewe ni wa vikwazo sana. Ngoja nikutabirie. Kameramani, mwangalie kule. Unaona lile jiwe lililofungiwa Justin? Sasa ninamvua Justin katika ulimwengu wa roho. Wewe kwa sababu umezoea kuwakwaza wengine na kufilisha. Si mimi nimesema afungiwe jiwe. Na nani? Akatupwe wapi? Kwa ajili gani? Sasa namvua Justin katika ulimwengu wa roho.
Alafu vaa wewe.